Lazima tukutane, tuzungumze, tubadilishane mawazo, tupeane ushauri, tuende vipi katika kutekeleza ili tuweze kutoka kwenye hali ya umaskini.
Malipo yana utata jamani, tafadhali, malipo yana utata sana. Sijui kwa nini pesa ipo na wagawaji wapo
Hawa walipiga kura, hawa waliwachagua viongozi, na ni hawa hawa ambao leo wanastahili kufaidi matunda ya viongozi wao. Na hapa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Masasi Bi Erica Yegella amewaita ili kuwasikiliza changamoto zinazowakabili hasa walengwa wa mfumo wa kaya maskini, yani TASAF. Na hapa anasema
Sisi kama serikali na ndio ambao tunaosimamia TASAF na ninyi ndio walengwa, lazima tukutane, tuzungumze, tubadilishane mawazo, tupeane ushauri, tuende vipi katika kutekeleza ili tuweze kutoka kwenye hali ya umaskini. Na tutapata taarifa mbalimbali, zikiwepo taarifa za maendeleo ya jamii, tukiwa na taarifa za afya ili tuweze kupata huduma zenu bora za afya kwenye maeneo mnayoishi. Kama mtakuwa na changamoto yoyote, wakuu wa idara na vitengo wote wapo. Kama kuna mtu atakuwa ana swali, ana jambo linamtatiza katika kijiji chake, atasema. Kwa hiyo kikubwa zaidi nimekuja ili nijitambulishe kwenu. Naitwa Erica Epaphras Yegella, ndiye mkurugenzi wa mji wa Masasi. Hodi Masasi. Karibu sana Masasi. Asante sana. Kwa hiyo leo tutajumuika pamoja.
mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Geoffrey Mwambe naye akawa na haya ya kusema.
Kipekee ni kushukuru pia mkurugenzi kwa kuwa na wazo la kuitisha kikao hiki. Katika hali ya kawaida tungeweza kuona tu mipango ya TASAF inaendelea kawaida tu, lakini umenifurahisha zaidi, na hapo umeninongoneza hapa, na hata juzi ofisini kwako pia ukaninongoneza bwana. Wazee wakija tunafanyaje? Basi itabidi na nauli kidogo ya kurudi, na kuna kimfuko fulani nitawapatia huko angalau wakasuze suze meno. Kuna Masasi oye! Mkurugenzi safi, mwenyekiti safi,
na mbunge
na mbunge safi. Nilijisahau lakini kwa hiyo wale wasio na meno wale leo mtawekaweka kidogo. Utapumzika mbaazi kidogo. Sasa yeye hajasema, lakini tumemuua ng'ombe leo asubuhi, kwa hiyo mtaondoka na nyama. Masasi oye! Sawa safi. Kwa hiyo niwaombe sana wazee wangu tuendelee kuijenga Masasi, na kuna masuala mengine ya kimaadili nafikiri tutazungumza mwenyekiti wetu hapa, namna ya kutunza mji wetu, lakini pia nyie namna ya kutulea sisi kwa upande wa maadili, sababu ndio sehemu ya malezi ambayo pia mwenyekiti anasimamia, ili malezi yetu ya Masasi yaendane na maadili mema, ili kuwakuza watoto wetu kwa namna ambayo impasayo hata Mwenyezi Mungu.
Wanufaika wa kaya masikini nao wakaeleza mambo kadha wa kadha zikiwemo changamoto za huduma ya afya.
kwenye mahospitali ya wilaya. Kidogo vinatushangaza, kidogo vinatushangaza. Tunaposoma majina yale mlangoni, tunaambiwa wa kwanza mzee. Sasa ingia sasa mle ndani, unakuta ni tofauti na ile heshima ya mlangoni. Sasa uzee huu uko kwenye makaratasi, uzee huu heshima hii tunaipata wapi? Na sisi na wazee kama hawa wa wilaya mzima na viunga vyake wamechoka, wametoka mbali. Ninaomba sana kwenye sehemu za mahospitali wazee wafikiriwe, wazee wamechoka, wazee wapokelewe, wazee wahudumiwe vizuri. Juzi nimekuwapo Jumatatu huko Mainjo, wala sio hadithi, nazungumza hiyo kweli.
Maana ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari ape Kaisari. Hapa nazungumza ya Mungu. Kwa kweli mambo niliyoona, sitasema yote, lakini kifupi, kwa sababu huko mliko ni wazee, wazee wapo na viongozi mupo na ni wasomi, na pale ninapaona ninaomba pale marekebisho.
Mganga mkuu wa halmashauri hii akainuka na kueleza kwa busara na kwamba ameyachukua mambo yote walioyaeleza walengwa hawa.
Amezungumza kitu cha msingi. Sasa mimi nawaahidi kama mganga mkuu, na sio Mkomaindo tu, katika vituo vyetu vyote 10 inabidi tuwe na ufuatiliaji wa karibu. Kweli kuna baadhi ya watumishi, watu tunatofautiana, wanakuwa wanakosa maadili. Kazi yetu inatakiwa saa 1:30 huko ofisini na unafanya mtu apate huduma kwa wakati wanaofika. Nimegundua hiyo changamoto, na wazee wengi huwa wanawahi sana hospitali. Nimegundua katika vituo vyetu wazee wanawahi sana hospitali. Asubuhi ukija kwenye mabenchi utakuta ni wazee wengi sana, lakini mzee anafikaje saa 1:30 apate huduma saa 4? Hiyo sio sahihi kabisa kwangu, na mimi najisikia vibaya sana. Wagonjwa sio wazee tu, mgonjwa anapokuja mapema alafu huduma anakuja kuipata muda umeenda. Sasa niwaahidi wazee wenzangu, hili mliolisema leo ndio nilikuwa na kampeni jana kwenye vituo, na nilianzia na Komaindo, na hilo swala leo natuma ujumbe amenirudishia kwamba wameshalifanyia kazi na ratiba maalum ya huduma kwenye vile vyumba. Saa 1:30 mtawakuta madaktari, na daktari akitoka anampokeza mwenzake kwa kusaini kwenye kitabu kwamba mimi naenda mahali pengine, daktari mwingine aendelee. Asante sana mgeni rasmi, tushirikiane kwenye kuboresha huduma za afya. Asante.
Mgeni rasmi katika kusanyiko hili ni Julius Kaondo ambaye pia ni mwenyekiti wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, anasema.
Kwanza nikushukuru sana mganga mkuu, umejibu vizuri, ni majibu yaliyotutia moyo sana, lakini nikuombe sana na kukusisitizia, sisi tunajua kwamba kwanza kuna uhaba wa watoa huduma kwa maana ya madaktari, mko wachache, na ni changamoto ambayo tunaifahamu. Serikali inapambana kuhakikisha kwamba inapunguza hilo tatizo, lakini kwa wale waliopo na hasa wanaohudumia wazee, wapeni kipaumbele hao wazee. Unajua mzee mpaka ametoka kwake na kuja hospitali, shughuli aliyoifanya kusafiri mpaka pale, kuja peke yake mpaka pale ni mzigo mzito sana kwake. Ukifika huko majumbani, wazee wako wengi wanashindwa uwezo wa kuja. Sasa kama wameweza kuja, wale waliokuja basi wahudumieni kwa wakati, wapate matibabu ili warudi wakaendelee na shughuli zao, wasikae pale muda mrefu, inakuwa si sawa. Mimi nakushukuru sana na kuamini sana mganga mkuu, naamini kabisa kwamba mambo yatakuwa mazuri, na naomba wazee wangu mtulie, majibu mmeyasikia. Saa hizi tujiandae kwenda kupata huduma. Mchapakazi kweli kweli. Jamani, tuna bahati hadi raha. Masasi oye! Atawasalimia baadaye, atapata nafasi, mtamsikia. Lakini niseme majembe haya mtashindwa kulima wenyewe. Sisi Masasi oye!
Katibu tawala wa wilaya ya Masasi Bi Fatima Kubenea.
Wazazi oye! Rais Samia oye! Kwanza naomba niwashukuru ndugu wazazi pamoja na wazee wote kwa pamoja kutenga muda wenu kuja hapa kuja kujumuika nasi. Lakini pia naomba nimshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kutusaidia sisi wazee katika mambo yetu kama sekta ya afya. Sasa hivi barabara ni nzuri, visima vya ardhini, vijana wetu sasa hivi wanasoma vizuri kupitia hela za TASAF. Sisi kwa pamoja na nyinyi wazee tunaombeni fanyeni kazi kwa pamoja. Karibuni sana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. TASAF oye! Wazee oye! Lakini pia Rais Samia yuko bega kwa bega na wazee, yuko bega kwa bega na wanufaika wa miradi ya TASAF. Naomba tumwombee dua rais wetu Apate afya njema, aendelee vizuri, aendelee kutumikia Watanzania, wana Mtwara na wana Masasi wote. Na kuombeni sana sana sana, tumuombee dua rais wetu. Rais Samia oye! Wazee oye! Basi niseme kwamba nawashukuru sana kwa muda wenu na kikao hiki nimekifunga. Asanteni sana wazee na mbarikiwe.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Masasi.